Labda kuna mahali tunaweza kumfikisha atakuwa vibaya hata kuliko wale wengine, na ni vizuri tu tudhibitishie jambo lake lile alitaka, at least akitoka hapa akuwe ameridhika. So amemchagua rafiki yake ambaye alimpata tumweke kwenye kaburi la Brian Chira, vile mnaona cameraman anaweza onyesha, na labda Clyde unaweza vile ulifanya ukashika mchanga ukarusha kwenye
Lakini mimi naona Oh, sorry.
So, kuja hapa hivi, hapa hivi. Huyu ni Brian Chira, rafiki yako, au sio? So just take it easy, take it easy, take it easy, take it easy. She's so emotional. Vile tu mimi nimeambiwa, amesema hawezi akaondoka kwa sababu wakati hatuwezi laumu yule mwenye alikuwa na anashughulika naye hali, kwa sababu watu walikuwa wengi, kulikuwa na commotion, kulikuwa tough like hakuna mtu kama unaelewa ungeelewa, lakini kwa sababu ametoa hisia zake na tumefanya hiyo heshima kumleta kwa sababu ashaondoka. Shida yake tu ilikuwa ni kushika mchanga ya Brian Chira. Licha kuwa tumemuuliza, amesema hawajaionana, hawajai patana, lakini kwa mitandao wamekuwa marafiki sana, na alikuwa na hope siku moja atakuja patana wafanye 1 2 3. Tumemuuliza maswali mingi, amesema hisia zake, na ambapo anasema wakati unaheshimu hisia za mtu ni njia moja ya kumponya. So tumeheshimu hisia zake, ndio na watu wamleta hapa, kwa sababu at the end of the day kama atalia asema atabaki hapa usiku yote, haita make sense. At the end of the day sio kwao, na atakuwa amebaki na rafiki yake ambaye ako kwa nyumba yake ya milele. Ndio maana tumeona ni vizuri tumlete ashike mchanga vile alikuwa amesema, na ashike ua alipanda vile alikuwa amesema, kwa sababu mwisho wa siku ni hisia zake zinaweza zikampeleka mahali pabaya kama hatutathibitisha kuwa yeye akuwe sawa. So ni time tu ya kushika mchanga ya Brian Chira, kushika tu alafu urushe. Naamini moyo wako pia utakuwa umeridhika, kwa sababu tunaelewa watu walikuwa wengi, si ati ilidharauliwa, lakini ilieleweka, si ndio? So wewe ushike mchanga alafu unaweza kuchukua hapo alafu urushe hapo, unaweza karusha hapo, unaweza kata huo alafu pia urushe, I think utakuwa uko sawa. Kuja upande hapa, kuja upande hapa, kuja upande hapa. Yeah. So the end of the day hivyo tu, hata ungepewa na mchungaji hivyo tu ndiye angekuruhusu ufanye. Ilikuwa ni jambo kubwa sana, lakini jambo muhimu wakati tunashika mchanga na kurushia rafiki zetu ambao wametuacha, wametutangulia mbele za haki, inakuwa ni kama umemzika. So kuna kitu unaweza sema tukimalizia bado? Uko sawa? Okay, Clyde, I think nimekuchagua kwa kuwa ulipata mahali pabaya kulia ambapo hakuna mtu mwingine alikuwa amemuona. I think you can show her love then tumalizie, kwa sababu mwisho wa siku hivyo ndio inahitajika.
Yeah, huyu alikuwa hakika amekuwa very emotional.
Give her a hug and then so tumalize.
I don't know the song that I sang inamsababisha kulia, maybe.
What? This house.
And maybe because she saw me sing the song ndio maana akafanya nini? Akafanya nini? Na mimi ndio narudi
Oh.
Yes, so I am here to assist you at least you feel Brian ako pamoja na wewe. Okay? Brian alikuwa na legacy. Brian alikuwa na kitu anatamani kufanya kwa maisha, alikuwa bado angali mdogo. And now from now onwards usikuwe unalia. You should just try and ile kitu alikuwa nacho, because now I see it inside you. Ukuwa unajaribu kuimotivate isonge. Okay? The way
So labda tumalizie, so you can face the camera.
Face the camera and then tukimalizia waambie tu watu kitu cha mwisho, kwa sababu unaweza kuwa unaendeleza slogan ya Brian Chira na watakuwa wakikufuata kwa sababu ya hiyo heshima unafanya leo.
May he rest in peace till we meet again. Na if kama mtu si pesa, asiwahi kupe stress.
Amen. Amen. So you can show her love and then tumalizie kana for
Be strong, be strong. After this, there is life. Eh?
Amen.
After this, there is life.
Amen. Nite Eric Mukabwa, shalom, shalom. Bye.